Very good, very good, very good, very good, very good, very good.
Kanisa andalizi, kanisa la Full Gospel, nafikiri ndio hiyo. Wageni wa heshima ambaye ni Otieno na mke wake naambiwa anaitwa Chepkiror. Na kila mmoja ambaye yuko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi jina langu naitwa Esther Serem. Mimi ni MCA wa Siyoi. Na wale ambao wamekuja hapa ni watu wa Siyoi. Kwa hivyo sisi watu wa Siyoi ndio tumevua. Ama namna gani? Mungu tejeleki pokot picha pokoronte. Pokot nya? Ai, cha Chemrkeu. Cheptuin nebo Kamrkeu. Kayani kitong'inde nyole chebo Cheptindi. Kokotenyan yo kaiwani yo nyan kusotin yo ba Kaplamin. Kokotenyan yo kaiwani babonyan kobilion yo ba Kapkeu. Monechan cho koiyen chebo sipka kong'ony. Bas, tamaminye tilyanden yo kinyoria atoni, makinyoria harusi Otieno. Nenenya. Bas, Otieno, nimekuja mtoto yangu. Najua ulikuwa huamini nitakuja. Kwa sababu siku ile ulikuja kwangu nikakwambia I will walk with you this journey. Na tutaenda na wewe mpaka mwisho. Kitu ambacho mimi nilifanya, nilikuwa naomba every day because of you, because you've been a very good boy. Na nataka kuambia Fabian, you got a good husband, my dear. Ulipata mwanamume ambaye amekomaa, mwanamume anayemjua Mungu. Na wacha nikwambie leo Chepkiror, inam cheptanyula chukun kun, tamaweyo moriko. Shikilia kamili. Otieno, I also want to congratulate you, my dear. Ulichagua na ukachagua kitu kizuri, my friend. Eh? Wakati nilikuwa naingia nikaona mkikatika. Na mara moja nikaona kumbe Otieno si mbaya, aliangalia. Akapata kitu mrembo mrembo kamili. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wazazi wa huyu msichana, sijui kama wako hapa, Serenyoman Papongoyo, kwa sababu ya huyu mrembo wetu. Sisi tumekuja kuchukua. Tumekuja mpaka na MCA, ndio mjue tuko serious. Na kazi yetu kubwa ni kwenda kulea. Nyoye Roje Biror. Pakina cheptanyo ngata ye. Siku ya harusi ikifika tunahama mama. Pak pak kama ni nguo kama nini pak kabisa, kwa sababu tukishaenda huko, huko ni raha mustarehe. Hakuna kurudi nyuma. Na mimi nataka kuambia vijana wangu wale wengine nimewaona hapa wakikatika. Leo nimewapea marks. In fact, I'll give you the marks kwa WhatsApp group yetu. Nitaambia nyinyi kila mtu alipata marks ngapi. Iko mtu mmoja alikuwa anapoteza poteza miguu, lakini tutaongea tukifika nyumbani. Lakini kwa wale walikuwa hapa, niliona wengine ambao wana warembo wao. Na nikaona wale ambao hawana warembo, wale yani nasema kuna wenye wameoa na kuna wale hawajaoa. Sasa ujumbe ninaye ni kwa wale ambao hawajaoa. Tafadhali tupa macho. Hapana enda nyumbani free. Angalia, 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 alafu tunapeleka kwa Anna, pasta yetu, tunaambia Anna, enyi mombo chinyo kasuwanu kong. Alafu Anna atatuelekeza, atuambie yenyu no kitabu yolo, kitabu yolo, kitabu yolo, atatuelekeza, alafu tunaenda tena kuomba mtoto yenyewe kwa heshima. Tukipewa vile tumeomba ya Otieno, tunangoja mpaka siku ya pre-wedding, tunakuja tunapewa mahubiri kama ya kuprepare, ya kujiandaa. Baada ya hiyo tunajipanga kwa ajili ya harusi. Na kwa sababu hiyo nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote kwa harusi ya Otieno. Tafadhali karibuni. Tafadhali ukikosa utachekwa. Usikose usichekwe, si ndio? Karibuni sana, kwa sababu sisi kama watu wa Siyoi tumefurahi. Tumepata kitu kilicho kizuri. And we are very happy for you, Chepkiror. Karibu sana, karibu sana. Na vijana wangu nimesema tafadhali tumia macho. Kwa hivyo Otieno, chunga Chepkiror, Chepkiror, chunga Otieno. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante.
Wageni wetu wa leo, Phoebe na Oti, wachungaji, timu ya Siyoi, Kamare na marafiki wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Tusalamiane hivi, tusalamiane hivi. Unajua ingine kusema ni, hii ni kusema kwa heri. Kwanza nataka nipongeze Oti kwa kutuleta hapa. Na mimi nilikuwa nimesema sitakosa sherehe yako vile ulikuwa umepanga. I thought it was jokes. Kumbe jamaa alikuwa serious. So congratulations brother. Hata ukisoma katika kitabu cha Methali mlango wa 18 kuanzia hapo 22, apataye mke apata kitu chema. So I want to confirm to you Oti and attest umepata kitu safi. So from today onward, kwa ambao walikuwa wanaangalia Otieno, mpoa wake sahi ni Phoebe. Alafu mpoa wa Phoebe ni nani? Ni Oti. So safari ni hiyo. Na mimi nataka niambie vijana, hiyo ni njia ya kufuata. Usikate shortcut. Sijui vile wamesema mpaka April. Na mimi nilikuwa nimekasirika kidogo, kumaramuti bichara bichara kapanyale ntakumatarawa. Ngitoka kumatarawa nya. Nyonta honeymoon. So from tarehe 27 utapanga na hiyo tuseme beshti wako, alafu mtaenda kuogelea. Kuna place kile wanaitanga Legacy. It's a smart place for couples. For only couples. So baada ya hiyo tarehe from tarehe 27 mtatoa gari, hata ile mambo ya kwenda kujiburudisha haitanishinda, nitasponsor hiyo. So tuko nyuma yako. So nataka nikaribishe Chepkiror rasmi pia akuje Siyoi. So Chepkiror amekuja kuongeza namba. Na niambie mavijana pia, lazima mfanye ile kitu. Lazima mfanye ile kitu. Kama kuna mwingine bado anaregarega pande hii, tunapeleka wapi? Tupeleke wapi? Tupeleke Siyoi. Siyoi bado iko na space.
Familia kwa Kamarkech wasimame wote. Familia hii yote kutoka huko chini mpaka juu, si wasimame wote jameni, kwa haraka. Wasimame, wasimame tu wote. Ukijua tu ni mzizi wa Kamarkech, umezaliwa na Kamarkech, simama tu. So nitaomba pia wazazi wa Chepkiror waje hapa mbele, mpate kuwatambua. Karibieni hapa hivi, alafu neno kwa, alafu mandugu zake na madada zake mtakuja tu hapa hivi na mtarudi kuketi kwa haraka tu. Mandugu ya Chepkiror tu tumbo moja. Ndio ikiwa haraka. Ninajua familia ni kubwa, kuna mandugu, kuna nini, lakini kwa ajili ya sana tunajua tumekuja kwa pre-wedding. Kuna cake na kuna moja mbili, kwa ufupi sana. Asante. So nilikuwa ninaona sehemu hiyo ya kwamba maybe ndio vile tulikuwa tumeelezwa tunaenda kwa zawadi, nikaona vizuri, maana ni pre-wedding, maana kuwatambua. Bwana Yesu asifiwe. So nitaomba tu sehemu hii, alafu kisha nitarudisha kwa MC, maana kuna utaratibu nyingine alikuwa ameipangia, alafu ataendelesha mahali pale na itakuwa ni vizuri. So baba, utasema tu jina.
Mimi ni Martin Komolia Kamarkech, mzazi ya Vivian Chepkiror.
Nami ninaitwa Mama Josephine na mimi ni mama ya Vivian. Ile kitu nasema hata kama amechelewa ninashukuru kwa sababu mambo yenye ametendeka leo ni mambo makuu, ni mambo mazuri, ni mambo ya utukufu. Kwa hivyo ninasema msichana yangu ubarikiwe pamoja na mume wako mwenye umetuletea. Ninasema wasichana wote mupate hivyo tu ili mubarikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa majina anaitwa Stephen Komolia. Hii ni baba yangu. Mimi ni kijana mkubwa kwa Komolia. Nashukuru.
Okay, habari ya jioni.
Mimi ni kijana mmoja wa hii boma, anaitwa Daniel Kamarkech. Chepkiror akiwa ni dada yangu. I just want to congratulate them for the far ambaye Mungu amewafikisha. All the best, sister, and all the best the groom to be. Good day.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dennis Ruto, mimi ni ndugu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Faith Chepkemoi. Phoebe ni sister yangu. Na kuisha congratulations kwa hii step ingine ambayo umetake.
Toros kwa sahi lenye tenye. Cheptenja mi cheptenja nyo milomit nyo wow. Kirupanyi. Kirupanyi. Meanga nyo mengunye nyi cheptanyi. Ngule chep. Nyi chepto. Mondo cheptenja nyi le boret nyo kinome cheptanya nyi le Josephina. Ami Josephina yete ngo Josephina. Nyi mondo cheptenja nyi no rupanyu. Monung rupa kame boret kame nyo bo cheptonyi. Takrip cheptenja nyi atakrip nyi arupa yuto chepto. Kwa hivyo atanina warka jana. Anyi mondo njangan nyu. Kurani nyi le sanga nyete nyo ke nyu nyo kura le sanga. Nyo sere sanga kabisa ke ngunyi kabisa tumo bo monung. Kwa hivyo atanina cha konga yi. Minyu yi ka nyanga nyi le nyi le boret. Boret ya cheptonyi. Yo le boyonde no nyi. Boret nyinyi kila kasoma. Kale loka kamwa Chepkiror alisema nafaa ile ya kinyumbani sasa kabisa. Chepkiror aone hata nimekubali kuvaa mzuri sana. Nani iko na kama hii? Miji na miete iko mtu iko hapa. Sasa hii ndio nyumbani kabisa. Kwa hivyo yote mimi napatia anyi mondo nya uwi. Anyi mondo nya nyete nyo kany. Wakati wa zamani nilienda kuombea kwa Cheptulel. Nilieleza kama usiposoma nitasimamisha gari ya nani barabara ati ndio hii mtoto ya mtoto wetu. Soma mondo nyalabu. Nikiona gari yako nijue ndio hii mtoto ya mtoto yetu. Kwa hivyo ndio hii sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Naona wakati imeenda. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa maana Phoebe ametutoa. Ametutoa kutoka mbali. Ndiposa leo tuko kwa Kamarkech. Mimi kwa majina naitwa Moses Kapkama. Mimi navaa kofia mbili. Hii familia bado ni yetu na Phoebe bado ni kazini yangu. So mbele yetu huyu vile mama alikuwa amesema huyu ni mkubwa kwangu. Mamangu mkubwa. Alafu huyu anafuatiliwa, anafuata huyu, kuna wengine hatujakuja wote, ni wachache ndio tumefika tumerepresent, lakini tunajua tarehe 27 tutakuja kamili. Sasa huyu ni mamangu mkubwa vile mmeelezwa. Alafu huyu, alafu huyu wote, alafu mwishowe kuna shemeji. Huyu ni shemeji.
Bwana asifiwe. Basi naitwa John Adan. Mimi ndio shemeji mkubwa sana boma hili. Bwana asifiwe. Nimesikiza hotuba ya MCA wa Siyoi. Anasema amekaa ndoa miaka 40. Na hiyo ndio wakati aliolewa ni wakati nilichukua msichana wa boma hili. So sisi ni miaka 40 zote vile nimesikia kutoka MCA. So mimi ni wa kwanza, nafikiri wa pili, kuna wa pili yule alichukua msichana, nafikiri nakaribia Siyoi pia. Watatu ni Otieno. Sasa Otieno wewe unione ndio utanijua wewe ndio Baita, hiyo ndio tutaitana. Asante.
Haleluya. Konge nyanyi le kama Jospina Koko ngenya Komolya. Kikimija korenja wole kumbe Chepareria. Tulikuwa upande wa Chepareria na Komolya na Mama Josephine. Nasema ya kwamba asante kwa kijana yangu ule Oti na kijana yangu na msichana yangu Vivian. Najua msichana ni mrembo kwa sababu sijui wakati mmoja tutaongea kama mwezi wa 4 hapa, hapana. Na kuambia vile ako mrembo saa hii itachapa siku moja kama mimi. Na usiwache urafiki hiyo, ushikilie kabisa. Hata mimi na mzee wangu tumechapa, lakini tunapendana kabisa. Haleluya. Hata akanipatia transport, akaniambia enda kwa warafiki zetu na usalamia hao kabisa. Nasema asante kwa kunipatia nafasi. Mungu wa uzima awabariki sana. Amen. Tutakutana mwezi wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kuona msichana wetu Vivian, nimekukaribisha kabisa nyumbani na mkono yote. Nimekukaribisha kabisa. Karibu na nguvu yote. Yangu ni hayo tu, mimi naitwa Rose Okech.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nami nasikia kumrudishia Mungu shukrani jioni ya leo, maana amekuwa mwema, amekuwa mtetezi na msaada wa karibu katika familia yetu. Mimi langu ni kumkaribisha Phoebe, karibu nyumbani, karibu tujiunge pamoja, tushikane mikono, tusongeshe maisha mbele. Mengine ni tutamalizia baadaye. Nimefurahi mpaka ya kusema sina, nasikia tu kushukuru, sijui hata niseme aje. Mbarikiwe sana. Asante kwa wale wametushika mkono. Mungu awabariki, awainue viwango vingine vya juu, awazidishie mengi zaidi. Kwa majina naitwa Mori Nawor. Otisa ananifuata kwa mgongo.
Praise God. Praise God again. Phoebe Nango, tutakufunza usijali. Mi naitwa Mebo, Oti ni mjomba yangu.
Kanisa na waliohudhuria wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Olo Francis, nduguye mdogo. Siwezi sema mengi. Nafurahia sana kwa sababu ya ndugu yangu. Hakika amevumilia, imekuwa muda, na namshukuru Mungu. Phoebe, karibu. Nataka nione kitu kingine zaidi ya sura, zaidi ya urembo. Mtunzane, muwe pamoja, mambo yanafanyika kwa pamoja. Isije ikatokea Oti aseme nani huyu nilipatana naye, na wewe usiseme huyu ni nani tena. Nawaombea baraka za Mungu na amani toka juu mbinguni. Mungu awajalie. Mzee hajaweza kuwa na sisi siku ya leo, alisafiri siku ya Jumamosi, alienda mahali kidogo kujaribu kuchangamka kama yeye, acheze kama yeye. Natumai kwamba tutakuwa pamoja wakati mwingine tutakapokutana. Asanteni.
Sherehe tumekuwa nayo safi kabisa na tunaimalizia namna hii.
Ukiwa mbali naugua ugonjwa wa mapenzi tu. What did I do to deserve your love, your love? Moyo wangu umejaza na your love, your love, hey. What did I do to deserve your love?
Sawa, twende.
Your love, hey.
Ai, tunakaa tu shot kidogo.
Umejaza na your
Yeah.
Nikiwa nawe nafurahi,
Tena huyu anaitwa Kevo the Dancer, inaitwa Undoubted Dancing Crew, wanasababisha
nikiwa nawe najidai, nikiwa nawe najidai.
sana. Sherehe tunayo, tunamaliza namna hii.
Na wewe, oh, na wewe, hawataki niwe na wewe, oh, na wewe, lakini unanipa kiwewe,
Ukitwende rusha kitu baba. Wewe.
baby.
Naona keki imeandaliwa safi na tunashukuru Mungu mumeingoja. Twende kwa haraka, kwa haraka. Twende. Naona bibi Kishindo. Hivi ndio jikoni ya digital inaendwa. Hatuendi na naona Oti anacheka. Anatoa jasho kwenye meno. Kwenye meno. Mami, onyesha ye. Onyesha ye. Niite MC Osuju. Niko hapa Makutano. Namba nitakuwa nawapea. Wapi energy, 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 energy. G, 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 G. Wewe. Sawa. Hiyo imekubalika. Sawa, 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 DJ. Aya. Angalia tu bibi harusi anavyofanya maneno pale. Anapika kupika. Sawa, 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 DJ, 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 DJ. Sherehe tunayo hatuna. Sherehe tunayo hatuna. Na
Haleluya. Mbele yetu tunaona kuna kitu kizuri ambaye inapendeza macho. Hapa sasa wanasema ni pre-wedding. Yes. Sasa saa hii hapa hivi tunasema ni rehearsal. Si wakati watoto wanafunzi wanaenda kufanya mtihani, si kuna rehearsal. Sasa mali hapa tumeanza ni rehearsal ya kwamba Chepkiror anaendelea kuingia kwa ndoa. Haleluya.
Bwana asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kitu nzuri ambayo iko mbele yetu. Na hii ni cake, na tamati ya sherehe ni cake. Na ndio hii sasa imerembeshwa, inakuwa safi kama jinsi msichana amerembeshwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa sababu leo hii mimi ya kwamba Chepkiror bado atakata peke yake. Hataweza na rafiki zake wengine hawatakata na mume wake bado. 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 Haleluya. Rafiki yake karibu mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo hii sasa tutakula tu cake ya furaha na tunashukuru Mungu. Siku hiyo ya harusi ndio watakata peke yake na atalisha mtoto ya wenyewe siku hiyo.
Tunafunga leso. Si unaona msichana yetu tumeandaa ako na leso yake. Hata mpaka na kitambaa. Namna hiyo hatuendi hivyo na nywele tunafunganga namna hiyo, ajue leo ya kwamba anajipanga ni kuprepare mambo ya kesho. Si nimesema rehearsal. Ndio huyu anafanya rehearsal, wakati ataingia kwa ndoa amejua kila kitu.
Haya.
Tumdab cheptonyo. Kongoi we Chebutkweny, Chepkorgen. Neng'ung betut ra. Kapkoma mama yao. Aririri anyinyo. Kararan no anyinyo. Kararan tumdab lagokchok anyinyo. Kararan no.
Saa hawezi kuturuhusu, mambo ni mazuri lakini tutaenda mbio haraka sana. Haleluya. Nataka sasa Chepkiror na rafiki yake ambaye ako pamoja hapa kate hii kitu sawa sawa, akate sawa sawa, na wakati anakata ni kitu ya kusherehekea na kufurahia, maana ni kitu tamu. Haleluya. Haya, kateni, kateni, kateni. Mnaona kibuyu? Mnaona kibuyu? Mnaona anakata? Inaenda, inaenda, inaenda.
Kotab Leketyo koboch ole boch. Kalenjin komugul kichomok ndamakwek.
Big Tune.
Achame ane kotab Leketyo. Wisdom. Kararan netya kotab Leketyo. Leyewe. Achame ane kotab Leketyo. Kararan netya kotab Leketyo. Leyewe. Asai korkei cheibus kaliket ingwalo. Asai korkei cheibus kaliket ingwalo. Kongoi kamenyo kikichuchun kot kong'et. Kongoi kamenyo kikichuchun kot kong'et. Asai eyo chebut kwen, chebut kwen. Asai eyo chebut kwen.
Toroch akicham akitebe chametabkei. Toroch akicham akitebe chametabkei. Asaiwe kwenunyo korok, asaiwe lagokyok asai. Indoiwe Kiptayat korok, indoiwe Jehova asai. Imite koboyo asai, koboyo kibelel asai. Kongoi kimawelchi asai, saramek chekerkei asai. Kongoi we matiriot asai, matirio kisor keny asai. Tinye ng'elyep ole tinye, tinye kandoi ole
kabisa.
Kitochok kwenunyo asai, kitochok lagokyok asai. Kitochok nobo man asai, kitochok kwenunyo asai. Kitochin tupchosiek asai, kotamne sigikuk asai. Kongoi we lagokyok asai, amu eng konding'wong asai. Kang'etwok somanet iman shoeku murenik koyam. Kitabut ko long'et asai, kalamit ko ng'otit asai. Cheng anyun digiri korok sinyoru tekisto koyam. Moutie kanisa asai, okonyit Jehova asai.